Karibu sana mpenzi msikilizaji wa Simulizi kwa Sauti, na siku ya leo tunakuletea simulizi mpya inayokwenda kwa jina la Kisasi. Simulizi hii imeandikwa nami Hamimu Ndaba na kutiwa sauti nami Hamimu Ndaba, na hii ni episode ya kwanza. Mzee Mudriq na mke wake Bi Halima walikuwa na watoto wawili wa kiume wajulikana kama Abasi na Muntazil. Abasi alikuwa na umri wa miaka 7 na Muntazil alikuwa na umri wa miaka 3. Mzee Mudriq alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania aliyekuwa na makazi yake katika jiji la Arusha. Mzee Mudriq alikuwa na maadui wengi kutokana na biashara zake anazofanya, na adui yake mkubwa alikuwa ni Mzee Joakim. Mzee Joakim alikuwa na mke aliyejulikana kama Judith na watoto watatu. Mtoto wa kiume alikuwa ni mmoja na wa kike walikuwa ni wawili. Mtoto wa kiume huyo alijulikana kama Barton na wa kike hao wawili alikuwa anajulikana kama Janeti na Jacqueline. Janeti na Jacqueline ni wadogo zake na Barton ambao ni mapacha, ama kwa jina la kigeni wanaita ni twins. Mzee Mudriq alikuwa ni tajiri mkubwa sana aliyekuwa akiishi katika jiji la Arusha kutokana na biashara zake anazofanya. Siku moja akiwa nyumbani kwake na mke wake Bi Halima majira ya saa 5 kama na nusu hivi usiku, akiwa sitting room na mke wake. Wakati huo mtoto wao Abasi alikuwa amelala chumbani kwake na Muntazil alikuwa amelala chumbani kwao. Lakini pia nyumbani kwao hapo walikuwa na dada wa kazi alijulikana kama Martha. Binti huyo naye pia alikuwa chumbani kwake. Ghafla walivamiwa na watu wasiojulikana ambao walikuwa wameficha sura zao na kuwanyoshea bastola. Na hapo ndipo mwisho wa simulizi yetu hii nzuri ijulikanayo kama Kisasi sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili panapo majaliwa.